Bwana, haya ni mazingira ya Jangwani ambapo wananchi Yanga leo wana sherehe kubwa kwelikweli ya kusherekea ubingwa wa 29 ya ligi ya Tanzania Bara. Mabingwa wa kihistoria kabisa katika ligi ya Tanzania Bara. Kama unavyoona watu wengi wamejitokeza maeneo haya hapa kusubiria kile ambacho kinaenda kutokea, lakini steji kama unavyoiona, hii ndio steji ambayo wananchi leo watasherehekea hapa, wachezaji watapanda hapa kushukuru mashabiki, lakini kuzungumza na mashabiki wa Yanga. Lakini pia hii ni stage ambayo wasanii mbalimbali leo watatumbuiza hapa. RAYVANNY mmoja kati ya msanii ambaye pia anatumbuiza hapa, kama ambavyo unaona jukwaani pale, ukizoom kwa ukaribu unamuona Vivan Boy akiwa anakagua stage
Mambo ni mazuri kweli kweli. Nafikiri mimi Da Young African tupo kwa ajili ya kupata raha na hizi ni raha kweli kweli. Sio RAYVANNY tu, unaambiwa kuna wasanii wakubwa wengi sana. Diamond Platnumz naye ni miongoni mwa wasanii ambao watafanya performance ya kufa mtu. Tunaambiwa Diamond Platnumz akiwa ametengeneza nyimbo mpya kwa ajili ya Da Young African.
ya Yanga.
Ni furaha iliyoje kwa kweli.
Ukiangalia Yanga kama wamesimamisha mji hivi. Ukiangalia mapokezi ambao wanatoka nayo kuanzia airport, lakini wanaingia nayo mjini, na leo hicho wanachoenda kukifanya wasanii wote Tanzania wale wakubwa, ile cream ya wasanii wakubwa sasa hivi wote watakwambia wao ni Yanga. Watu walikuwa na wasiwasi Diamond ni Simba, anajiita Simba, alisha perform kwenye tamasha ya Simba, lakini sasa hivi anaonyesha moyo wake uko Yanga. Harmonize anajulikana ni Yanga damu. Alikiba anaonekana ni Yanga damu tokea kitambo. RAYVANNY wengi walikuwa hawadhani yuko upande gani, lakini RAYVANNY amekuja kuonyesha kwamba yeye ni mwananchi. Yanga wameteka kweli kweli.
Mimi nafikiri huu ndio ukubwa wa timu, maana hapa ndio utaona kuna timu na kuna timu ya wananchi. Da Young African ni timu ya wananchi. Hakika ni fahari kweli kweli. Tunaambiwa hiyo list uliyoitaja ni ndogo, kwa maana kwamba unaweza kulijaza lile kaunta buku na likajaa. Uwepo wa Dulla Makabila pia unatambulika mahali hapa. Uwepo wa Mario pia unatambulika mahali hapa. Jay Melody pia uwepo wake unatambulika mahali hapa.
Nandy
Nandy pamoja na Billnass wote wako mjengoni.
wote,
Hii ni faraja kwa wanayanga na hili tamasha sio kinyonge. Kwa wastani hili tamasha sio la Tanzania, hii ni East Africa kwa ujumla. Leo nchi inasimama, dunia inasimama, show kubwa kweli kweli.
show kubwa kweli kweli inapigwa hapa.
Tutambue pia uwepo wa Chris Brown ambaye muda si mrefu naye tutapata taarifa yake kuwasili maeneo haya. Hii ndio Da Young Africa ndugu yangu.
Chris Brown wa Bongo,
Naam, Chris Brown wa Bongo, Jay-Z wa Bongo, Rick Ross wa Bongo, nao wote watakuja. Ukubwa wa Yanga unajulikana. Ukubwa wa Yanga unajulikana tofauti na Makolo. Makolo kule hawana kitu na hakuna kitu, hakuna msanii ambaye atakwenda kushabikia Tunda.
wasanii wote wamekimbia
Tunda Mani ameshapotea, msanii ambaye hajulikani. Pia nikukumbushe tu naambiwa uwepo wa Madi Ali kutoka rais wa Manzese huyu naye atakuwepo mahali hapa. Hiyo ni listi kubwa kweli kweli. Performance ambayo itafanyika hapa kwa wastani watu wanapata burudani ya bure kabisa kwa kuifurahia timu ya wananchi.
na wananchi wamejitokeza kusubiria burudani. Wananchi kama unavyoona wapo hapa katika jengo la makao makubwa ya Yanga, makao makuu, wanasubiria kile ambacho wanaenda kukiona, kukishuhudia. Jukwaa kama ambavyo unaliona ni jukwaa lenye hadhi ya kimataifa, jukwaa kubwa kwelikweli, limependeza na rangi ya njano na ya kijani, mziki mkubwa, ma DJ wamekaa kwenye sekta na nafasi nzuri kabisa, jukwaa la viongozi VIP, watu ambao mashuhuri lipo hapa. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa ambacho wananchi wanaenda kukifanya leo. Watu wanakwambia leo hakuna kulala, leo ni sikukuu ya taifa ya wananchi.
Da Young African ni timu kubwa, usifananishe Da Young African na timu nyingine ambazo hazieleweki eleweki. Huo ndio ukubwa wa Da Young African. Pia tutambue uwepo Wa Mheshimiwa Rais wa zamani, hapa tunamzungumzia Mrisho Jakaya Kikwete, naye tutaambiwa atawasili mahali hapa. Hakika hii ndio ukubwa wa timu kubwa kweli kweli, kwa maana kwamba mazingira yanajionyesha kabisa namna gani Da Young African ni timu kubwa. Pia usiangalie tu ukubwa wa timu, angalia timu mabosi wenyewe walivyo. GSM ni tajiri, tofauti na Mohamed Dewji, hana uwezo wa kufanya hivyo vitu.
Wanakuambia GSM ni tajiri, Mohamed Dewji ni bahili.
Naam. Ni kweli kabisa, ni kweli. Pia tutambue uwepo wa Ommy Dimpoz, pozi kwa pozi, naye yupo mjengoni hapa, atawasili muda si mrefu.
Yupo.
Basi hii ni faraja Da Young African wanakuja kulileta tamasha la burudani bure kabisa. Walikuwa mbali, mimi nafikiri watu wajaribu kusogea sogea kuja kuona kitu gani.
Lakini umesahau kumtaja shemeji yetu bwana Hamisa Mobetto kwa Ally Kamwe.
Naam. Naam, naye atakuwepo. Nimeambiwa huyo atakuja naye mwenyewe Ally Kamwe. Wataongozana, shemeji ataongozana na ndugu yetu. Yawezekana kabisa kukawa na surprise hii leo, Ally Kamwe akamvesha mtu pete hadharani.
Na Ally Kamwe alisema kabisa leo ndio siku ya kumtambulisha Hamisa Mobetto kwa mashemeji zake, kwa wananchi.
Hilo jambo nafikiri kwa asilimia kubwa leo ndio litafanyika. Huo mziki unaouona, mziki wa bilioni za pesa uliofungwa, hiyo setup ni mziki mpya kweli kweli. Kwa mara ya kwanza unatumika katika stage ya Da Young African, ndio unazinduliwa rasmi.
Unafunguliwa
Hawa wanaitwa aya, wataalamu wa vifaa na elektroniki. Hii ndio Da Young African.
Yanga ya kimataifa.
Naam, hiyo ndio Yanga ya kimataifa.
Hivi Tanzania hii hakuna klabu yoyote ishawahi kufanya kama hivi. Hata watani zao hawajawahi kufanya maandalizi na mapokezi makubwa kama ambavyo Yanga wanafanya. Yanga wanafanya kama timu za Ulaya, ndugu yangu. Tumezoea kuviona kwa Real Madrid, Bayern Munich, Manchester City juzi, timu kubwa za Ulaya Yanga wanafanya.
Klabu ya Yanga inaendeshwa na vijana, tena ni vijana wasomi, tofauti na klabu ya Simba inaendeshwa na wazee ambao pia mambo yao wanayapeleka kizamani zamani. So Da Young African ukiangalia namna ambavyo ilivyo, viongozi wengi kabisa ni vijana wadogo. Ukimwangalia Ally Kamwe, Alwatan Abdulazizi, Haji Mfikirwa, wengi kabisa ni vijana wadogo. Kwa hiyo pia wanaendesha vitu kisomi. Hiyo ndio maana halisi ya Da Young African. Watu wanaiga vilivyo bora, lakini sio klabu ya Simba inaiga uchawi, mambo ya kulogana logana. Maandazi yatabaki kwa maandazi, sambusa zitabaki kwa sambusa. Hii ndiyo Da Young African tumezamiria na tunaweza. Huu ni mwanzo, lakini nikwambie tu mwakani utaona zaidi ya hapa. Jay-Z mwenyewe kabisa, sio huyu wa Tanzania, atatua, ndugu mtazamaji.
Atatua. Bwana, leo ndio leo, na kama unachokiona ni kwamba RAYVANNY kwenye stage siku ya leo, na tayari ameshafika hapa kukagua stage na kufanya sound check katika show yake ambayo ataifanya. Lakini wasanii wengi wanatazamiwa kuperform hapa leo, akiwepo Platinum Diamond, Dangote, Babalao, lakini bila kumsahau Marioo, Nandy pamoja na mume wake Bernasi Bernenga, lakini bila kumsahau shemeji yetu Hamisa Mobetto naye atakuwepo hapa. Mfuatiliaji, unaweza ukaacha komenti yako hapo kuhusiana na hili jambo kubwa ambalo wananchi wanalifanya hapa, lakini hilo kuhusu wasanii wakubwa wote kuwa katika timu ya wananchi kwa sasa hivi. Acha komenti yako.